Joseph Pasco Manji, kocha mkuu wa timu ya El Shaddai Football Club.
Kocha, mmelala goli 4-2. Nini kimepelekea kupoteza mchezo huu?
Vijana wamecheza mpira na mpira ni mchezo wa wazi unaonekana. Sawa, nimefungwa, nimekubali, nimefungwa. Naenda kwenye mazoezi kufanya kitu nilichokikosea. Yaani kile nilichokikosea ndicho nachoenda kukifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Nadhani nimekubali kufungwa, timu imecheza vizuri, makosa ndio niliyopata, makosa ndio zangu wameonyesha, wametumia nafasi ya makosa yangu wakapata magoli. Sasa naporudi kwenye uwanja wa mazoezi naenda kurekebisha yale niliyofanya, ayo pale nilipokosea ndio unapoenda kurekebisha.
Mpinzani wako amekuzidi hasa wapi?
Sio kama amenizidi wapi. Mpira ni 50-50, isipokuwa makosa, yani unapofanya makosa ndio mwenzako anapotumia nafasi. Kama unavyoangalia goli la pili, refari ameangalia kabisa akatembea, mtu kaingiza mguu, refari kaangalia akatembea, unamuita anatembea. Umeona? Lakini kitu ambacho napenda kusema, vijana wangu wamepambana, mshukuru Mungu ameweza mchezo salama na wamepambana, na mshukuru Mungu hapo nilipo nakubali nimefungwa.
Salumu Mshindo, nini kimepelekea mkapoteza mchezo wa leo? Hasa mlizidiwa wapi Salumu?
Sasa mimi naona hatujazidiwa kivile, sema ndio hivyo, wenzetu nafasi wale tuliopoteza sisi wamezitumia, wamefunga. Sisi tuwe nafasi zetu zote tulipata tumechezea, ndio hivyo, ndio maana tukazidiwa.
Mashabiki wenu unawaambia nini sasa kwa mechi zinazofuata?
Mechi inayofuata na imani ushindi.
Asante sana. Haya, msikilizaji na mtazamaji wa Wapo Media, sasa nakwenda kuzungumza hapa na kocha wa timu ya soka ya Zongo FC. Bana, kwanza hongereni wazee.
Asante sana.
Siri ni nini ya ushindi hii?
Siri ya mpira ni kujipanga. Sisi tulijipanga na tulitegemea matokeo haya ambayo tumeyapata, na mpira ni dakika 90. Matokeo tumeyapata ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wenzetu pia walicheza vizuri sana. Sio kama sisi ndio tulikuwa tuna uwezo wa kushinda kitu, tumecheza vizuri sana na tumeweza kupata matokeo haya. Na nina imani tutaenda kujipanga tena game ijayo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri.
Mashabiki unawaambiaje kuhusiana na game zinazofuata?
Mimi mashabiki napenda niwaambie waendelee kutunga mkono na timu yao iko vizuri, iko imara chini ya uongozi wake. Kwa hiyo wawe na amani, wawe na amani na matokeo watayapata mazuri kwa game zijazo.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, nahodha, karibu naye tumalize nayo haraka haraka. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Saidi Machupa.
Saidi Machupa. Nikuulize swali, nimepokea jumbe nyingi sana hapo, akasema bana, yeye tunamjua Yusuf Machupa ule ni ndugu yake na huyo au kuna undugu wewe na Machupa wa Simba ule? Ah, ni jina tu.
Labda ni ukoo.
Labda ni ukoo tu. Ila unaupiga mzee.
Namshukuru Mungu.
Hongera sana bwana.
Asante sana.
Ushindi umeupokeaje huu?
Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Kwanza tuko salama, tumemaliza mchezo salama. Tumeupokea vizuri kwa sababu tuliingia kwa kuwaheshimu wapinzani wetu. Hatimaye Mungu ametujalia kwa kupata tulichokipata. Tunasema asante Mwenyezi Mungu, tunasema asante mashabiki wetu, waendelee kutusupport kwa hichi tunachokifanya.
Mipango ikoje kwa mechi zinazofuata?
Mipango ipo kama tulivyopanga mechi ya kwanza, lakini nadhani mechi ya pili mipango itaongezeka zaidi.
Asante sana.
Asante sana.
Nikushukuru sana.